Baada ya wewe kuanza kutembea huku unaona na kutokea na hizo sehemu zingine ambazo ulikuwa unaenda unasema unamuona.
Sasa kwa hiyo nilikuwa nataka ndio kusema amepelekwa kwa ajili ya hiyo PG.
Eh,
Sasa nimeanza kwa ajili ya hiyo niseme kwamba yani amepelekwa kwa ajili ya PG.
sawa. Mm. Mm. Sawa.
Anafanya kazi kweli, mtoto anakasana, bwana wake uliooa ni mlevi, ikienda kazi ni pombe tu analetwa tu nyumbani, ajui watoto anakula nini, kuugua ajui kwamba atapelekwaje hospitali.
Mm.
Ni huyu mtoto tu anafanya kazi, anafanya kazi.
Mm. Mm.
Sasa hivyo hivyo, sasa kufanya hii kazi mtoto akajenga akatengeneza matofali kama mwanaume, mpaka watu akaniambia, huyu mtoto wako kwani anafanya kazi kama mwanaume?
Mm.
Nikamwambia jamani, angalieni mtoto wangu, usipeleke, usiueni, usimloge, usiloge, usimloge.
Mm.
Akaniambia hatujaona mtoto mwanamke anafanya anatengeneza matofali kama na mwanaume.
Mm.
Nikamwambia sasa atafanyaje? Na mama mke amepelekwa kwa bwana, mama akapelekwa kwa mama mke, kijana hana nyumba. Sasa mama mke wake akapukusa, akaondoka, akaenda jirani, akakaa jirani. Sasa atafanyaje?
Mm.
Sasa mtoto akakasana, akajengwa nyumba, akamaliza, mtoto akanunua mavitu yake, makiti. Mama mkwe akamwambia, kwani umenunua unapeleka wapi hii makiti? Mtoto akamwambia zitakaa chini, haikai chini, heri nitafute tu.
Mm.
Haya, akakaa. Mtoto akanunua ng'ombe, hiyo ng'ombe akanunua tu, watu akaona hiyo ng'ombe.
Mm.
Ametengeneza kwanza sehemu na matofali, ametengenezwa akaweka sementi sehemu ya banda ya kuweka hiyo ng'ombe ilikuwa anataka kununua.
Mm.
Sasa kuona sasa watu wameona ametengeneza, akasema he, amekuja anaweka nini hapa?
Mm.
Akatengenezwa banda, kutengenezwa banda, akasema ni mama, ni ng'ombe kweli. Watu wakaja kuchungulia, mtoto akaleta ng'ombe akaweka, kuweka, akakaa siku mbili. Siku ya tatu akachukuliwa sweta,
Mm.
kuchukuliwa sweta, akaja nyumbani, akaanza macho aioni tena, mama nauma, sioni tena.
Mm.
Nikamwambia uoni? A. Sasa ngoja, nikaenda Safina, nikaleta mafuta, nikaleta maji, nikaleta furuto, nikamwambia changanya, nikachanganya, nikamwambia kunywa mpaka hiyo mafuta yote.
Mm.
Akapaka kweli, akaja kuona kwanza, mara kwanza kuona, akaniambia ninaendelea vizuri, naona sasa.
Mm. Mm. Yeah.
Nikamwambia endelea kupaka, ikiisha uende kuleta sasa mwenyewe.
Mm. Mhm.
Akaendelea hivyo hivyo, akaja kumaliza, mtoto hajaenda tena kuleta. Sasa mtoto akaja kusema naona sasa sioni tena, sioni.
Mm.
Nimeenda kutafuta ndizi kupeleka hotelini, nilikuwa napeleka mjini hotelini ndizi mchare. Amu ikipeleka hiyo ndizi aipokee ile mpaka 300,000, anaenda kupokea, anakuja kufanyia kazi yake nyumbani.
Mm.
Sasa akasema ameenda akafika njiani, katikati ya njiani aioni tena, akarudi na hiyo ndizi nyumbani, kuweka nyumbani kuacha.
Mm. Mm.
Amesema sijaona tena. Sasa nimeenda hospitalini, akaenda daktari ameniambia ni kisukari. Kisukari gani hiyo? Akasema sijui, mama wangu ameniambia, daktari ameniambia, amenipa dawa ya kumeza.
Mm.
Haya, meza basi, lakini sijui kisukari ametokea wapi.
Mm.
Akakaa wiki, akaisha wiki ya pili, shetani akaja kupeleka, akapelekwa sasa nini Safina, hiyo maombi akapeleka na mama moja ya jirani.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo mama kumbe ametumwa, hiyo mama amemwambia wale wa mama amemtumwa atumie kwamba tafutie kitu uniletee.
Mm. Yeah.
Na mwingine kama huyu mwingine amechukua huyu, peleka sehemu yoyote ajue kwamba Kama amefika hiyo shetani tumetuma, ama ameponywa hivyo kweli, amepelekwa hospitali ya nini maombi Safina.
Mm. Mm.
Na mimi nimeenda siku hiyo. Siku hiyo nilikuwa na watu anaingia anakanyaga madhabahu. Sasa tukaenda wote. Sasa nikaona ile rafiki yake amekuwa rafiki na yeye.
Mm.
Na nimemwambia huyu dada sipendi. Kiangalia huyu mama sio mzuri kwa mimi kiangalia. Sogea na yeye. Akaniambia haina shida. Haina shida. Ameniambia mimi sio wa sehemu fulani, sio na mamangu sio fulani. Nikamwambia nimeshajua na hiyo mama najua mwenyewe mambo yake.
Mm.
Wachana naye, hajasikia. Akapeleka nayo dada. Akaona mimi.
Mm.
Watu wengi siku hiyo kwenye hiyo maombi.
Mm.
Watu wamekuja akaingia paka barabarani.
Mm.
Niko tukaingia siku hiyo iko na baba na bwana wangu, tumeenda wote.
Mm. Mm.
Kufika watumishi wakasema tunaahirisha hii maombi kwa sababu watu wanapigana kwa ajili watu ni wengi.
Mm.
Tunaahirisha mpaka kesho. Kesho aje watu wachache, alafu kesho kutwa anakuja watu wachache aishe.
Mm.
Sasa watu akatoka akapungua kabisa.
Eh.
Kupungua akaniambia.
Eh. Eh. Aha, tuendelee.
Sasa akaniambia, nikamwambia baba ngoja niende chooni kukojoa nije.
Mm.
Watu wapungue tuondoke. Kufika kule chooni nikamkuta mama ile dada ile rafiki yake ya huyu dada mtoto wangu.
Mm. Eh. Mhm.
Akaniambia mama fulani shikamoo, marahaba. Sasa iko umeona fulani? Kamwambia amekuja hapa. Ni ile dada mtoto wangu sasa ananiuliza kwamba umeona?
Eh.
Nikamwambia sijaona. Amekuja hapa. Nimekuja eti kwa sababu anaumwa.
Anauma.
Nikamwambia sijaona.
Mm.
Nimempigia simu akaniambia yuko sehemu maji watu wanakunywa maji kwenye bomba, karibu na bomba.
Mm.
Sasa nikamwambia nipeleke basi. Akanipeleka. Kumkuta mtoto wangu analala chini.
Eh.
Amevimba tumbo, amejaa.
Eh.
Nikamwambia kweli shetani kweli amekuingilia kweli.
Mm.
Akaniambia mamamu, hiyo mama hiyo rafiki yake akaniambia kwa sababu kwa kina fulani amechukua nguo yake akaenda kupeleka waganga, akaenda kumulo.
Mm.
Nikamwambia sitaki hiyo maneno, sijaja hapa. Hapa ni tumekuja maombi,
Mm.
sitaki hiyo maneno ya uchawi.
Ndio.
Mimi nimeuliza kwamba ni hapa hapa nakuja kufa na hapa hapa ni watu anamsaidia watu apone, atakufaje hapa?
Mm.
Nikainua sasa, nikamwambia amka tu nikuinua. Tumbo anavunya tu hivi.
Mm.
Nikamwambia twende nikupeleke ofisini aende kuombea wewe.
Eh.
Nikapeleka ofisini. Akamwambia huyu dada huyu rafiki yake akaniambia peleka tupeleka. Akanifuata tukaingia wote ofisini.
Mm.
Sasa nilikuwa nasimama mimi hapa, nikamwambia mtumishi hapa alikuwa naombea mtu mmoja amebaki, ngoja simama hapa akuombee. Nasimama hapo. Yeye ile mdada akasimama hapa, huyu sasa ni huyu mtoto wangu na mimi na hiyo akasimama hapa.
Mm.
Sasa ilikuwa mtumishi akaponya hivi kuangalia. Kuangalia akasema mpaka akakanyaga mguu ya huyu mtoto wangu.
Mm. Mm.
Sijui maana. Sasa nikasema kwa nini?
Eh.
Mtumishi akaangalia tu akageuka, akaenda tena kule kumkuta wale watu wengine wameshamaliza kuombea. Nikasema jamani, kwa nini hajaombea huyu? Akarudi. Kurudi, ikiangalia tu huyu mama, huyu rafiki yake akaponya hivi, akasogelea karibu anataka kuangusha.
Eh.
Nikaanga mtumishi akakataa kuombea kabisa.
Eh.
Nikatoka nikamwambia ngoja nimwambie baba, nimemkuta mgonjwa hapa. Ngoja sio nimepotea, nimeenda kumkuta mgonjwa nikapeleka ofisini aombee. Sasa akaniambia haya. Nikarudi. Kurudi amemwambia toka, toke nje.
Eh. Mm.
Tutoke nje tuende tukae amo akuombee eti.
Akuombei kwa sababu si amefungwa, aiombei wewe tena.
Mm.
Akarudi, nikamkuta anakaa kwenye kiti. Nikamwambia ameombea, akasema hataki kuombea kwa sababu yani hataki kuombea kwa sababu akina fulani eti amechukua nguo haiponi eti kwa sababu ni akina fulani amechukua nguo yake, ni ya boma lake eti hiyo wa mama amechukua nguo yake akaenda kutegeshwa kisukari yao. Nikamwambia nimekuambia saa ile sitaki hiyo maneno, sitaki hiyo maneno.
Mm.
Sema ongea wale watu, lakini hujui utasema wewe nini, kwa sababu wewe
Mm. Aha.
unaniangalia tu unatembea na kikabu, kwa sababu nilikuwa napita nauza madawa ya kienyeji mimi.
Eh.
Unaniona nilikuwa natembea na kikabu na nyi unasema mimi ni mjinga. Mimi naona kila kitu na maoni.
Mm.
Wewe ongea, hujui itasema na nani tena, utasemaje wewe?
Mm.
Akaniambia kweli, unajua kweli, unaona kweli? Nikamwambia sio kweli, nimekuambia ina maona wakati huo kweli naona, lakini ameenda kunifunga shetani.
Mm.
Nimekuambia ninaona. Sio nasema kweli, ninaona.
Sawa.
Akaniambia haya, na mtoto wangu ikifa yani unakatakata nyi unakula. Tukatoka tukaja nyumbani, hajaambia mtoto wangu kabisa nimekuja. Kumbe mtoto ameingia masabahuni, akakanyaga masabahu, akaanguka hapo, lakini huyu amekataa kupita huyu uliopeleka.
Mm.
Amenunua mafuta, amenunua kila kitu, ni huyu anabeba.
Mm.
Akaja nyumbani. Kuja nyumbani, tukaleta, nilikuwa nashika mtoto, tukaingiza gari. Na mtu mzima kabisa, mtu mnene kabisa.
Mm.
Tukaingiza gari akakaa. Tukaja mjini, tukaingia gari tukafika mjini. Kufika mjini, kuingia tena gari nyingine tuje nyumbani.
Mm.
Tukafika barabarani, hawezi kutembea tena, amelemewa. Nikasema jamani, ni shetani gani? Akaniambia hey, nikamwambia sitaki hiyo maneno eti. Tukaja nikasema ngoja nimnunulie dawa ambayo taweza ni nini, ni pneumonia au nini.
Mm.
Ningoja niangalie kama ni ugonjwa gani. Nikaingia dukani ya madawa, nikanunua dawa, nikamweleza daktari, lete tuombe na nipe maji. Ni hiyo maji tumeumba, amenunua hiyo na maji yake amenunua kule kwa Safina. Ni yeye ameenda kuumba hiyo dawa, akameza. Akaita bwana lake, akamwambia njoo uchukua fulani ameshindwa kuja kufika. Akaikinza, akaweka pikipiki. Akaweka, akapeleka. Kupeleka, ameenda kupeleka moja kwa moja hospitali iko jirani yetu.
Mm.
Akaenda kulazwa, akanywa maji.
Wow.
Akanywa kiribu 3 ya maji.
Mm.
Kufika nyumbani sijajua kwamba ameenda kupeleka. Ni hiyo dada amepeleka mwenyewe. Amesema ai, napeleka kwa sababu ni kisukari hiyo. Ni napeleka. Hajaenda kumwambia mama mkwe wake, hajamwambia watu wake kabisa, ameenda kupeleka mwenyewe.
Mm.
Akalala, akapigiwa mimi simu, amekuwa usiku. Tumepeleka fulani sehemu fulani, hospitali fulani, ameandikiwa Mahindi Meru. Tunaingia wakati tunapeleka. Tukaenda usiku. Sasa huyu mtoto asubuhi, watu wakaenda hospitalini usiku Mahindi Meru, akamkuta iko mbaya.
Mm.
Amewekwa tena, ametumia tena tiribu la maji.
Mm.
Akakaa hapo, tukaenda kuangalia, ni mbaya kabisa. Akakaa hapo, nikaenda kuleta mafuta, hiyo mafuta tena.
Mm.
Nikaenda kupaka. Mtoto akaja kupona tena.
Mm.
Akaja kupona. Mama mke anataka kutoka hii hospitalini apeleke hospitali ya Seliani.
Mm.
Nikasema kwa nini anatolewa hapa apeleke hospitali ya Seliani? Kwa nini anapelekwa huko? Watu anasema kama amepona si aende nyumbani. Akapona akaletwa nyumbani. Sasa nikaja kumwambia mama mke wake, sasa tunataka tufuatilie ile nguo yake iliyopelekwa.
Kwa sababu fulani amesema hivi, amepelekwa na mtu fulani na hivi na hivi, na inataka tufuatilie. Mama mkwe akaniambia haifuatiliwi, haifuatiliwi, haitolewi kikao kwa ajili mtu anaumwa, watu bado anaumwa. Nikamwambia na ikifa afi kwa sababu ni kisukari anayo. Nikamwambia ni nani ametoa ametegeshwa hiyo kisukari? Akasema hamna mtu ametegeshwa, anaumwa tu mwenyewe. Nikamwambia mbona ana kisukari kuanzia kuzaliwa mpaka akakuwa mtu mzima? Amekuaje mpaka akapata? Akamwambia naona kijana mdogo wake bwana wangu amesikwa hapo hapo karibu na mlango wake, amesemwa amesikwa kwa sababu wa kijana lake amesema
Mm.
usisikieni sehemu ingine, nendeni kasikeni pale kwenye karibu na hiyo nyumba ya huyo mtoto wake, kwa sababu ni mama mke wake amemloga huyu baba yetu amemloga.
Eh. Ndio.
Nikamwambia kweli. Kwa hiyo sasa hivi nimeshajua. Kwa hiyo unamloga kwa sababu fungie laana ya hiyo baba.
Mm.
Akasema a, sijamloga mtu. Nikamwambia umemloga, umemloga. Kwa sababu kwa nini umesema hiyo maneno na hutaki kufuatiliwa?
Mm.
Kwa nini? Akasema sijakataa kufuatiliwa, lakini mpaka apone, na ikipona baikia haifuatiliwi tu. Nikamwambia kwa nini haifuatiliwi?
Eh.
Tukaongea sasa hivyo mpaka nikaacha, nikaondoka mimi.
Mm.
Mtoto akapona, akaja pale kwangu. Nikamwambia umepona lakini amu nimeleta mafuta nikaomba kapaka nyumbani.
Mm.
Lakini ameingia mguu. Tumeenda hadi mtumishi ya hapa jirani yetu, ni yeye sasa ananiambia amepelekwa mimi na fulani na hiyo rafiki yake tu.
Mm.
Bado sijaenda, sijaugua kupelekwa hospitali ya Mahindi Meru.
Sawa.
Amepelekwa mimi kwenye mtumishi ya fulani mtumishi. Huyo mtumishi akasema umekuja kuchukua nini? Na jeneza amekuwa tayari kwako. Ameweka nini vitu, amesigwa, ameweka, amechimbwa hapo karibu na mlango.
Mm.
Iko vitu ameweka, ameweka ikipita hapo na yani nakufa tu.
Mm.
Yani akaniambia, ameniambia tayari jeneza. Sina la kuponya sasa.
Mm.
Nguo yako amepelekwa. Amenieleza kabisa. Nikamwambia sasa huyu mtumishi kwa nini yeye hajakuombea? Hajakusaidia? Kwa nini hajakusaidia? Akasema hajanisaidia. Kwa nini hujamwambia sasa ataponyaje? Sasa yamefungwa, si anapelekwa na huyu shetani watu ametumia.
Eh.
Na huyu mama si anafungwa sasa, haiwezi kuongea tena.
Yeah.
Sasa akaniambia hajanisaidia basi. Sasa nikamwambia sasa tutaponyaje? Nenda maombi iko sehemu fulani.
Mm.
Chukua hela, ingia pikipiki akupeleke. Akachukua hela akaingia pikipiki akaenda hiyo maombi. Kwenda hiyo maombi ama ataisaidia wakati hiyo, lakini amefunga hiki kila njia, aisaidiwe kabisa.
Mm.
Akafika, kufika mvua akanyesha. Hiyo mtumishi hajaomba tena siku hiyo, kwa sababu amekuja tu shuleni ya kwetu, kwa hiyo sio kanisa.
Mm. Sawa sawa.
Akarudi akasema hamna, nimekosa. Amekuja na mguu wake kabisa. Nikamwambia sasa nenda basi nyumbani, alafu kesho uende sehemu fulani.
Mm.
Kwenda akamkuta hiyo mtu amekuja huku mlimani, hiyo mtumishi hayuko.
Mm. Mm.
Watu wamesema ameenda mlimani. Haya, akarudi hajaombea. Siku hiyo hiyo amefika tu nyumbani. Ni siku hiyo hiyo shetani ameenda kuingilia.
Sawa.
Mtoto akaenda kufa usiku. Usiku.
Mm.
Watu ameenda, hiyo dada alikuwa rafiki yake, amwiko jirani yake.
Mm.
Ameenda kwake. Akwenda kwake akamkuta nyumba amefungwa. Watoto analia tu, anasema mama, anaamusha. Kumbe ameanguka kwenye kitanda, ameangukia chini.
Mm.
Mtoto akapanda kichwa kama ataweza kufungua mlango kwa sababu ni wadogo, akashindwa. Sasa huyu dada akaenda kufungua hii mlango, watoto akatoka, akaita, akalia, watu akaja, akaitwa mama mkwe wake, akakataa kuja, akasema hata kama amekufa acha afe, mama mkwe wake.
Mm. Mm.
Asi watu akaingia, akainua, akapeleka hospitali, ajafa siku hiyo hiyo, lakini anahama kidogo, lakini kidogo amepelekwa akaweka mahututi.
Mm.
Sasa kuweka mahututi, kuenda tuende, tukaenda kuangalia, tukamkuta kweli ko mbaya. Mimi amefungwa, sijaenda kutafuta ile mafuta tena, kuenda kuweka kupaka tena. Yaani nahangaika, nasema tu sasa itafanya, nasema tu ametegwa, mimi tena sina jinsi la kuokoa tena huyu mtoto.
Mm.
Mpaka mtoto akaja kuulizwa, mimi kijana ya hiyo boma akaja kuniuliza karibia saa 1 ya jioni, akaniuliza, mama, jina la mtoto wako anaitwaje? Nikamwambia haraka haraka, nimeshtuka. Nikamwambia haraka haraka, kumwambia akapita njiani na nimemweleza, nilikuwa nasema naenda kumwangalia.
Mm.
Akatoka. Kutoka kesho anakuja kusema ameshaondoka. Kwa hiyo hivyo kifo la mtoto amefanya hivyo, amekuwa hivyo baba.
Ah, sawa. Na ile hali ya kutokea tokea kumuona vipi?
Kumuona
Wewe yani ile ukiwa umelala labda uko wapi kumuonaona? Eh.
hiyo sasa sio nimelala, inaona kwa macho yangu ninatembea njiani, nikaona nikasema mbona ni yeye, mbona si pikipiki hiyo anabeba na pikipiki.
Ah. Eh, sawa. Mm.
Sasa nikaona amepita pia, nikaona nikasema oh, mbona ni yeye jamani, kwa nini nimeangalia chini? Kama ndio nimeangalia huu hivi singeona, ningejua kwamba ni yeye, kwa sababu nimeona sasa, nimeangalia chini kuangalia dawa nimeweka mfuko.
Mm.
Sasa kuona kufanya hivi nimeona ameshapita. Kesho hivyo, soko lingine hivyo, siku nne. Siku ya tano nikashuka sasa huku nakuja mjini, nikakutana naye anapandishwa hivi na mimi nashuka hivi.
Mm. Ah.
Nikasema leo taangalia sasa vizuri, taona vizuri kwa sababu analetwa hivi.
Mm.
Nikasimama, tuko wawili. Mama mmoja akaniambia mbona umesimama? Nikamwambia nimesimama, ngoja tu kwanza.
Mm.
Akafika kabisa, nikaona ni yeye, tumeangaliana, lakini ikiona anasema ni fumbi, ameingia uso kabisa na amefungwa na kanga kichwani, ni uso tu nimeona.
Mm. Ah, sawa.
Nikamwambia, nikasema ni yeye taa kweli.
Mm.
Nikakaa nikaenda maombi Safina.
Mm.
Mtumishi akaniambia kwa nini hujaenda maombi sana?
Mm.
Na Mungu angemsaidia mtoto hajafa.
Mm.
Mbona unaona kila siku? Nikasema kweli ni yeye eti.
Mm.
Nikamwambia naona kweli, nimeona. Akaniambia hajafa. Lakini kasana na maombi tu. Wewe kasana na maombi, Mungu ataponya mwenyewe.
Mm.
Nafikiri naenda na kila siku. Siendi kila siku maombi.
Ndio.
Nikakaa, nikaenda tena kushuka sasa kuja mjini. Nikapita kichochoro kuja kufika Mianzini.
Ah.
Nikamkuta anakaa hivi dukani. Karibia Mianzini lakini kichochoro.
Eh.
Wako watatu. Wengine anakaa hivyo, anacheka, anaongea, anacheka, yeye anakaa kama kwenye kiti hivi sasa.
Mm.
Anashika pua hivi. Anaangalia ile njia alikuwa anapita. Na inakuja huko. Tukaonana kabisa, nikaona, nikasema kweli ni yeye.
Mm.
Sasa
Ulimsemesha?
nimesema sasa kienda kumsemesha, nimesikia mtu kama hiyo ikimsemesha anapotea. Ni hiyo kitu nakumbuka eti kwa sababu watu wanasema ikimsemesha mtu kama yeye anapotea.
Mm.
Sasa akaniangalia paka nikaenda moja kwa moja. Nikiponya tu hivi kuangalia ananiangalia tu. Kuangalia ananiangalia tu paka nikaenda moja kwa moja nikapotea.
Mm.
Sawa. Bwana wake akaenda kasi ya barabarani.
Eh.
Akaletwa na pikipiki tena akapitisha sasa hapa.
Mm.
Kijana akasema tumesimama, nimesimama hivi.
Mm.
Kupisha pikipiki. Kuona, kuangalia, akachekia bwana wake.
Mm.
Kijana akalia, akasema kumbe mke wangu hajafa, nimesema amekufa kumbe hajafa. Wengine akamwambia amechanganyikiwa wewe nini? Akamwambia sijachanganyikiwa. Angalieni angalieni. Iko kijana jirani.
Mm.
Hiyo kijana akasema nimeangalia kwa macho yangu, nimeona kweli. Mwili akasesemekwa, akasesemekwa.
Mm.
Kijana akalia, akaja kwenda maombi kwa ajili ya hiyo mtu.
Mm.
Kwenda maombi, akaenda kuelezwa. Akamwambia mtoto mke wako hajafa, ana haiko ndani.
Mm.
Na sio mtu wote, watu wote amechukua. Ni mama mtu, mama yake amechukua na kijana mdogo kwa kwenu amechukua. Iko ndani.
Yeah.
Hajakufa. Na aende kumleta mama yake hapa. Mlete na kijana mkubwa kama mdogo wako mkubwa, mlete hapa.
Mm. Mm.
Akaenda akaja kumdanganya akamwambia twendeni maombi. Akaenda kuelezwa hiyo mama, akamwambia yo mtumishi akamwambia umesema wewe
Mm.
hajaacha laana, lakini laana aliochukua ujui. Hiyo boma haipati amani moja kwa moja mpaka afunge, mpaka watu afe wote wapo hapo.
Mm.
Si umesema yani hajaacha laana, oneni kazi iliyofanya.
Mm.
Sasa akamueleza tapo kijana.
Sawa. Sasa mama, kwa hiyo mtoto bado anaendelea kukutokea?
Si ikiomba tu ananitokea tu, lakini sijaona tena njiani.
Mara mwisho ni lini? Eh. Haujaona tena njiani?
Kama nimemaliza miezi miwili sijaona tena njiani.
Ah. Sawa. Sasa kwa mfano watu wanakutazama hapa, pengine unaweza kuwa na shida gani ambayo unaweza ukahitaji watu wakusaidia? Maana wako watu mbalimbali hapa, wako watumishi wa Mungu, wako watu wa kawaida pia. Pengine ni aina gani ya msaada ambao unaweza ukauhitaji au ukaomba watu na wakakusaidia?
Na vitu kabisa ananisaidia kwa sababu shida alionayo.
Mm.
Inayo shida mimi aniombee tu, niombeeni tu kwa sababu mimi inakaa sasa kama mtu sina bwana, sina mtu wa kusaidia nyumbani.
Mm.
Yaani nimekuwa mlema tu kama mmeona nyie wenyewe.
Na mkono ndo huo.
Ni tu.
Walikata kuanzia sehemu gani?
Nimekata, naona ni kipisi eti amekatwa mimi.
Eh.
Acha tu. Ngoja tu nifungie.
Ah, sawa. Kwa hiyo ni msaada gani unahitaji?
Nataka dua msaada kwa sababu mimi sina, nimepata watoto, nayo watoto kabisa.
Mm. Eh.
Lakini watoto shetani sijui ameingiliaje. Watoto haina, ikienda kazini haipati kasi, ikipata kasi anafuruga tu, shetani anafuruga tu, shetani hiyo anakata tena, nakuja kukaa nyumbani, pombe na kunywa kunywa, lakini hajakuwa anainua, lakini ikipata tu hela ni pombe tu.
Mm.
Wengine anavuta yenye bangi.
Ah.
Kwa hiyo nataka hiyo msaada wa kuombea hiyo watoto na mimi nipate msaada ya kusaidiwa, kwa sababu mimi nimepata hii shida.
Mm. Ah, sawa. Kwa hiyo sasa ile biashara ulikuwa unafanya sasa hivi unafanya?
Na nafanya, lakini si watoto amekuwa kidogo tu, kwa sababu naenda kutu na siendi sokoni tena kwenda kuuza.
Ah.
Watu wanakuja kuchukua nyumbani tu. Namwambia watoto mtwangeni, amuni ngesi. Twangeni mpeni.
Mm.
Akaomba.
Ah.
Kweli na sasa hivi mama babangu nyumba sina eti.
Mm.
Boma sina eti. Baba ameuza kila kitu ameniacha.
Yule mume wako
Ameniacha.
ilikuwaje ameuza vitu vyote hivyo?
Ameuza baba kwa sababu amesema tunataka tuhama hapa. Na ameuza bado nilikuwa naumwa na hii mkono.
Mm.
Mpaka nikamwambia babangu, mmeuza kiwanja.
Mm.
Sasa umeuza kiwanja, nipe 50 50 apelekwe hospitalini. Akaniambia kufa, sijauza kwa ajili yako, kwa nini hujafa? Nikamwambia sifi, Mungu amenirudisha dunia hii na maana yake nyi utakufa unaniacha hapa dunia hii. Akaniambia unasema hivyo, anataka kuleta vurugu. Nikamwambia usinipige babangu, sina sehemu ya kupiga. Akaniambia utaona, itapata sehemu ya kupiga wewe. Nikasema basi, nikanyamaza. Sasa ameondoka. Nimesikia nyama hajaenda kushika shamba, ameshika sehemu kidogo na amejenga, nimesikia amejenga na ameshindwa kumaliza, amesijui ameweka wapi hiyo hela. Akakata kakai akaishi huko huko Tanga, nimesikia iko Tanga.
Yuko wapi sasa hivi? Tanga. Kwa huko ameoa au inakuwaje?
Hayo hiyo ameseka eti. Sio ni mzee mzee eti.
Ni mtu mzima kumbe. Ni mzee. Sasa Tanga umemfanya nini huko Tanga?
Ayo. Sijui, wacha aende kukaa huko. Na mimi siendi wapi, nitaenda wapi huko? Sitaenda kufa. Sasa nani ataenda kumsaidia huko? Sitaenda kufa ikienda.
Sawa. Sasa si una simu?
Na simu ndi baba yangu.
Unayo? Namba iko kichwani?
Na hata huyu baba anayo eti.
Na wewe kichwani ipo?
Sijui kusoma.
Ngoja basi aje.